Vijana power. Haya, kwa majina naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya and leo nataka kuongelelea ishu ya Mlima Kenya kwa sababu watu wa mlima wanataka kukuwa watu wapumbavu, wanaanza kukuwa tu watu wana akili, kuwekwa kwa mfuko na mtu anajiita Gachagua ambaye saizi ni watchman wa Ruto. Watu wa Mlima Kenya, nataka muelewe ya kwamba chama ya Jubilee ni chama ya watu wa mlima, ni chama ya watu wa Kenya, lakini the highest percentage ni ya watu wa mlima. Hiyo chama wale watu inafaidi na zile interest inatetea mingi ni za watu wa Mount Kenya. Mnataka muelewe ya kwamba UDA si chama yenu. UDA mmekomboa, mmerent. Hiyo si chama ya watu wa mlima. Anytime Ruto can shut UDA na ambia watu wa Mount Kenya tokeni na muende huko, si kwenu. So wewe mwenye unarusha mdomo huko na unaona vile uchumi imepanda, ukitukana Uhuru Muigai Kenyatta, shame on you. Aibu sana. Mtu takataka anatoka mahali popote atatoka, anakuja anakwambia utukane baba yako. Tangu lini mtu akakosea baba yake heshima? We the sons and the daughters of Mount Kenya, we should protect Uhuru Muigai Kenyatta at all costs. He is our father. Wakati Moi alipokuwa rais, aliuongoza hii nchi 24 years, akatunyanyasa, akaiba mali ya Kenya, akaua Wakenya, akakandamiza uchumi ya Wakenya. Lakini ile time aliretire, Wakalenjin walimuosha, wakamtengenezea mursik, wakamchomea mbuzi. Lakini siku ya leo sisi tunaambiwa tutukane Uhuru ambaye baba yake ni mwanzilishi wa taifa. Hata adabu hatuna. It is the high time the people of Mount Kenya wafungue akili, wajue that Uhuru nani Ruto anataka kutugawa. Interest ya Ruto kwa Jubilee ni kumaliza vyama na kurudisha Kenya into one party state. That's the only thing Ruto anataka, ama ni nini anataka?
Yes.
And the moment huyu mtu amepata one party na mnaona ni katiri nyinyang'au, atatupeleka wapi?
Hakuna.
It is up to you to mfungue akili wasee. Saa hii William Ruto kitu ambaye anataka nchi baki na chama moja, chama ya UDA. Ndio maana wanajipiga kifua ati wataongoza 100 years. Hebu wewe jiulize, Ruto akiongoza 100 years na hii uchumi ya miezi 6 vile iko, kutakuwa aje?
Eh, mbaya sana.
Si tutakufa sisi wote? Si ni heri hata wasiendelee, wasishughulike na Shakahola. Kama basi Ruto anaendelea, sisi sote tuzikwe Shakahola.
Eh,
Kama ni huyo Yesu alikuwa anaonekana, tuende tukaone wewe Yesu kwa Shakahola, kwa sababu maisha ya Ruto saa hizi 8 months akiwa kwa uongozi, life imekuwa ngumu. Mtu anaenda kibarua ya punch 500 haezi kula.
hawezi unga mbili hiyo.
Kama kibarua ya 500 ya kufua nguo ni bei ya sukari kilo 1, utakula wapi? Utalala wapi? Utavaa nini? Mtoto ataenda shule na nini? Utanunua sabuni na nini? You know, Kenyans, we need to sit down and think. This is not a tribal war. This is not, it's not about anyone. It is about us Kenyans. It is the time utoke kwa kazi yako uende uandamane kama hujaambiwa. Si kukuwa mtu brad fucking hapo unangoja baba aandamane. Baba anakulishanga. Raila Odinga ile kitu anakutetea, wewe unarudi unamtukana. Unasema baba akiandamana kazi yako inaharibika. Saa hii kuko aje?
Kubaya sana.
Saa hii kuko aje? Tukifanya maandamano siku moja ndio hiyo, ni Wajaluo, ni watu wa baba. Kazi yao ni kuandamana. Lakini nyang'au hii saa hii unalala njaa. Saa hii ukisimama supermarket 1 kg nini 2 kgs of sugar it is 460. Umetoka kutafuta 300. Ni sukari, ni sabuni, ni nguo, ni nini utanunua?
Hakuna.
Alafu sasa unasikia mtu anapiga hapo nyenye nyenye Jubilee. Mtu anaitwa hapa Gachagua anaongea kuongea kuongea kuropokwa. Bwana Mungu, hata kama unatuadhibu, mbona Mount Kenya ulipotupea hiyo mtu inaitwa Gachagua? Hiyo mtu inafanya nini hapo? Unajua sikia mwingine akiombea Chebukati hapa, mimi naombea Gachagua. Useless person. Saa hizi nini, nafasi za Wakikuyu zote zimechukuliwa. Ruto anang'oa moja, anaweka bandika Kalenjin mbili. Anatoa Njoroge, anaweka Chepkip.
Njuguna anatolewa, Chep kipa anawekwa. Alafu ni koti kubwa kwa hapo, unajua nani boss,